Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Baada ya tume ya uchaguzi NEC kutangaza tarehe rasmi watakayoweza kufanya uchaguzi ikiwa ni tarehe 29 Oktoba 2025, Godbless EJ Lema ameweza kuandika mambo yafuatayo kwenye mkurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa anasema NEC milioni 7 wamejiandikisha kupiga kura, inawezekanaje? Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kuwa hadi sasa Watanzania milioni 37 wamejiandikisha kupiga kura. Swali la msingi, inawezekanaje idadi hiyo kuzidi watu wote waliokomaa kisheria kupiga kura? Kwa mujibu wa sensa ya 2022, idadi ya Watanzania ilikuwa ni milioni 61.7, ambapo ni asilimia 45.8 walikuwa chini ya miaka 18. Hii ina maana watu waliotimiza miaka 18 walikuwa takriban milioni 33.5. Hata hivyo, tukiongeza ukuaji wa watu wa miaka miwili kwa wastani wa asilimia 2.9 kwa mwaka, bado idadi ya watu wenye sifa ya kupiga kura haipasi kuzidi watu milioni 35.5. Hapa ukiwa na maana watu wote hata mmoja asiache kujiandikisha, jambo ambalo utakuwa ni uongo mkubwa sana. Lakini NEC imesema milioni 37 wamejiandikisha. Hii inazua maswali makubwa. Je, daftari lina watu waliokufa, waliohamia nje au waliojiandikisha mara mbili? Je, tume imeshindwa kufanya uhakiki wa daftari tangu sensa? Kwa hali hii ni wazi kuwa daftari la wapiga kura ni chafu na lisiloaminika. Uchaguzi hauwezi kuwa huru na wa haki kwa msingi wa takwimu za aina hii. Tunasisitiza hakuna uchaguzi huru bila marekebisho ya msingi ya haki kabla ya kura, daftari safi kabla ya uchaguzi. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza comment. Wa kwanza kabisa anasema kwenye hao milioni 37 mimi nitoe sikujiandikisha. Lakini anasema kwa usalama wako ni heri ulale nyumbani siku ya uchaguzi kuepuka kuumizwa na jeshi la CCM, no reform no election. Lakini anasema hapa mnapokaa wapangaji wote wa hawajajiandikisha na nyumba ni kubwa tu. Wanasema kwanza mimi mwenyewe hilo daftari lao sipo. Anasema sina rafiki hata mmoja ninayemfahamu kuwa amejiandikisha, wote hawana mpango wa hizo mishe. Anasema mimi sipo huko. Huyo amesema mimi niondolewe. Wanasema haya ni maajabu. Wanasema hadi kichwa kinaoma. Wanasema no reform no election. Wameandika no reform no election. Anasema imekaa kimchongo mchongo tu. Anasema ila maneke akili zao da. Wanasema mimi wanitoe sipo. Wanasema mimi sipo huko, no reform no election. Wameandika no reform no election. Mimi na familia yangu hatujajiandikisha mbona. Wanasema wangesema hata milioni 30 at least, lakini wameweka full, yani hata mimi wamenifanya niwe humo wakati mimi sijajiandikisha. Bana, comment ni nyingi sana. Ona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.